Neema yako na rehema zako. Asante kwa fadhili zako na uaminifu wako. Asante kwa neno lako, asante kwa pendo lako, asante kwa uaminifu wako, na asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa uwezo, asante kwa nguvu, asante kwa kibali, asante kwa uwezesho, asante kwa uaminifu wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nauliza tu mapenzi yako Bwana, nauliza tu rehema zako jemedari. Mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje, unayoyataka yawe halisi. Leo zaidi ya jana, leo zaidi ya juzi, leo zaidi ya sekunde chache zilizopita. Ruhusu mapenzi yako na ufalme wako, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya maombi. Majibu ya maombi. Ashukuriwe Mungu kwa sababu mtu wa Mungu alikuwa anafundisha maombi Sunday school. Kwa mimi nikifundisha majibu ya maombi tutakuwa tunaendelea vizuri. Amen. Amen. Majibu ya maombi. Majibu ya maombi. Nisaidie kusoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7. Mathayo 7:7.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasema,
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Katika kitabu cha Mathayo 7:7 akitoi tu nafasi ya maombi, kinatoa pia na nafasi ya majibu. Sawa? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Luka 18 mstari wa kwanza.
Luka 18 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Amen. Rudia tena kusoma hapo hapo.
Luka 10 Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Nenda mstari wa 7.
Mstari wa 7. Na Mungu, je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao.
Mstari wa 8.
Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Mstari wa 7, je, Mungu hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Wanaomlilia manake wanaomuomba. Akisema kulia amaanishi kulia kama vile ambavyo tunajua kulia. Sawa? Akisema wanaomlilia mchana na usiku anamaanisha wanaomuomba mchana na usiku. Bwana asifiwe. Kwa Mungu huwa anatoa haki kwa wale wanaoomba, wale wanaomtafuta. Na wakati pia Yesu anaanza kusema, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kazi ya maombi nimefundisha nikasema sio maombi. Kazi ya maombi ni kuleta majibu. Sawa? Kazi ya maombi ni kuleta majibu. Saidie twende Isaya. Isaya sura 55, soma mstari wa 5 na wa 6.
Isaya 55 mstari wa 5, Biblia inasema, Tazama, utaita taifa usilolijua.
55:5.
55 mstari wa 5.
Sawa.
Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia. Kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Mstari wa 6.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Utaliita taifa lisilo kujua litakujia. Lakini anatupa nafasi ya kusema tumtafute Bwana kwa sababu anapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo angalia, nataka tuweke msingi hapa tunaposema majibu ya maombi, kwamba tunapoingia kwenye maombi lengo lake sio maombi. Yaani tunataka majibu, kuna kitu tunakitaka, ila tunajaribu kusema hiki kitu kitapatikanaje sasa? Inabidi tukaombe. Sawa? Yaani unapoona mtu anaandika barua ya kuomba nafasi ya kazi mara fulani, lengo sio ile barua. Lengo sio ile barua. Lengo ni ile nafasi. Kwa hiyo barua ni namna ya kwenda kuipata ile nafasi. Kukitokea namna nyingine ya kuipata ile nafasi nje ya barua, watu huwa wanaacha kuandika barua. Sawa? Kukitokea namna nyingine ya kupata haja za mioyo yetu nje ya maombi, maana yake tutaacha maombi. Sawa? Sababu tumepata kitu kingine ambacho tukikifanya tunaweza tukapata majibu. Lakini Biblia inatufundisha jambo, inatuambia hivi, imetupasa kuomba wala tusiache. So Wathesalonike 5:17, eh? Tesalonike wa kwanza 5:17 nisomee. Nakutajia maandiko mengi mengi kama kuweka foundation, kurei msingi thabiti katika hili somo la majibu ya maombi. Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema
ndiyo,
ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma, ombeni bila kuacha. Kule Luka Yesu akawa anasema imewapasa kuomba kila siku. Huku kwa Wathesalonike Biblia inasema ombeni bila kuacha. Sawa? Lakini bado pia maandiko mengine yanatufundisha, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Sawa? Kwa maana gani? Biblia inatoa hakikisho inaposema tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo, katika kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa nini? Kwa sababu inajua kwamba kila jambo majibu yake yanapatikana kwa maombi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwamba Biblia haijatoa option B kwamba unahitaji kuinuliwa, fanya kitu fulani. Au unahitaji kitu fulani, fanya kitu fulani. Unahitaji kitu fulani, unahitaji kitu fulani. Luka 11:1. Luka 11:1. Nafasi ya maombi, vile ambavyo tunaweza tukayaona maombi katika nafasi ya upana.
Luka Mtakatifu sura 11 mstari wa kwanza anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Bwana Yesu asifiwe. Ikawa Yesu alipokuwa mara fulani akisali, wanafunzi, Biblia inasema ikawa alipokuwa sehemu fulani akisali. Nimefundisha nikasema hivi, Yesu hajawahi kuomba na wanafunzi wake. Sawa? Kila wakati alikuwa akija anaomba peke yake, kila wakati. Akimchukua Petro na Yakobo na Yohana, anamwambia twendeni tukaombe. Anaondoka anaenda nao, akifika mlimani anawaambia kaeni hapa muombe. Biblia inasema akawa anajitenga nao umbali wa kutupa jiwe. Kwa wakibaki hapa, Yesu anaenda mbele kidogo, anaomba. Akirudi anawakuta wamelala, anauliza mmeshindwa kukesha na mimi hata saa moja? Lakini uko chini amewachukua, ameenda nao kwenye maombi. Lakini kule walipofika mlimani amejitenga nao, yuko peke yake. Nimesema alikuwa anafundisha nini? Alikuwa anafundisha hivi, maombi ni tendo la binafsi. Bwana asifiwe. Hata kama tukipatana tukaja wote kwenye maombi, lazima uombe peke yako, lazima niombe peke yangu. Hata kama tunakuja wote tunasema tutakuwa hapa kwa siku tatu, hizo siku tatu Lazima niombe mwenyewe. Ni sawa? Lazima uombe mwenyewe. Kwa nini? Ndilo fundisho la Yesu kwamba maombi lazima liwe tukio la kibinafsi. Kwa anasema akiwa sehemu fulani anaomba, Biblia inasema wanafunzi walikuwa pembeni wanamtazama, yule pale anaomba, yule pale anaomba. Alipomaliza, mmoja wa wanafunzi akasema, utufundishe na sisi kuomba. Kwa nini? Wanafunzi walibaini kitu katika maombi, kwamba pindi Yesu anapoenda kwenye maombi, akirudi kuna matokeo fulani yasiyo ya kawaida yanaonekana. Sawa? Akienda akarara kwenye mlima wa Mizeituni, akishuka asubuhi anamwambia Petro, Yakobo, Yohana, twende. Wakikutana na kiziwi, anafungua masikio ya kiziwi. Akikutana na kiwete, anafungua, anamsimamisha yule kiwete. Akikutana na mtu amekufa, anamfufua. Wanafunzi wakabaini hivi, chanzo cha haya matendo makuu ni maombi ambayo huyu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna logic fulani inaonekana pale. Wanafunzi walikuja kushangazwa walipobaini kwamba yule pepo ambaye amekaa kwa muda mrefu, wameomba hakutoka. Yesu anasema tu mleteni huku. Sekunde chache Yesu anamtoa. Yule mtu aliyekufa amechukuliwa, anaenda kuzikwa. Sekunde chache Yesu anasema, kijana nakuamuru amka. Kijana anaamka. Yule binti wa Yairo aliyekuwa amekufa, Biblia inasema alishakufa tayari. Watu wanaomboleza. Anapofika pale anasema, msilie, mtoto hajafa, amelala tu. Mtoto amka, mtoto akaamka. Sawa? Lazaro ambaye alikaa kaburini kwa siku 4, Yesu anapaza sauti anasema, Lazaro toka nje. Lazaro akatoka. Bwana asifiwe. Yale matendo yalikuwa yanatendeka, Yesu anafanya, wanafunzi walikuwa wanaona. Yaani ni kama vile tunapoenda na mtu kwenye huduma. Sawa? Nikisema njoo twende wote kwenye huduma, tukiwa wote pale, kuna vitu Yesu anafanya kwa sekunde chache. Yesu anafanya, wewe uko pale unaona vile vinavyofanyika. Alafu ukibahatika kukaa na mimi ukayaona maisha yangu, unaanza kunotice kitu. Tukienda kwenye huduma haombi sana, lakini kabla hatujaenda kwenye huduma anaomba sana. Kwa hiyo ambacho utazingatia sio kile cha kwenye huduma, utazingatia kile ambacho kinafanyika kabla ya nini? Ya huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana wanafunzi wa Yesu wanakuja kunotice kitu kwamba kinacholeta matokeo makubwa kwenye hii huduma ni maombi mengi Yesu anayoyaomba kabla ya hii huduma. Ndio maana mmoja anasema hivi, utufundishe na sisi kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa nini? Wamebaini hivi, ili tupate matokeo kama alionayo, lazima tuombe kama yeye anavyoomba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kizazi chetu tu ambacho wamejitokeza watumishi wa Mungu ambao wanawafundisha wenzao, wanasema ninyi kuleni, ninyi kunyweni, mimi baba yenu naomba kwa ajili yenu, mimi mama yenu nakesha kwa ajili yenu. Ni kizazi chetu tu, lakini kwa Yesu Kristo, kwa mitume, watu walifundishwa kuomba. Sawa? Kila mmoja aliyekuja kwa Yesu alifundishwa kuomba. Haikuwa ni kazi ya mchungaji, haikuwa ni kazi ya baba mchungaji, mama mchungaji, viongozi wa kanisa. Ilikuwa ni kazi ya kila mtu maombi. Yesu asifiwe. Kila mtu alikuwa mwombaji. Shemasi alikuwa mwombaji, mshirika alikuwa mwombaji, kiongozi alikuwa mwombaji. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kutoka kwenye ufalme kinapatikana kwa maombi. Ndio maana akamwambia msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Alijua matokeo ya maombi.
Lakini ukizoea sana maombi, unakuja kuhisi kwamba kazi ya maombi ni maombi. Kwa kila ukimaliza wiki hii una plani wiki ijayo. Ukimaliza mfungo huu unaandaa mfungo ujao. Ukimaliza mkesha huu unaandaa mkesha ujao. Hiyo sio kazi ya maombi. Kazi ya maombi ni kuleta majibu. Bwana asifiwe. Kila wakati tukimaliza mfungo huu tunarudia kwa sababu hatujapata matokeo tunayoyahitaji. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na mpaka tunakufa tutakuwa hatujapata matokeo tunayohitaji. Ndio maana tutaomba mpaka siku tunafanya nini? Tunakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikianza kufundisha majibu ya maombi, maana yake ninataka kufundisha utendaji wa Mungu pindi tunapoomba. Nimefundisha nikasema hivi, usipokuwa aware, usipokuwa makini, hivi ninapoomba hapa nini kitatokea? Kinaweza kikatokea kitu usichokitarajia. Kwa sababu wewe unaomba tu hujui nini kinafanya nini kinatokea. Sawa? Umewahi kuona mtu amekaa juu ya tawi la mti, alafu ameshika shoka analikata hilo hilo tawi alilokalia? Umewahi kumwona? Hamjawahi? Siku moja akajaribisha. Panda juu ya mparachichi, alafu chukua shoka, umekaa hapa, ili ndio tawi, alafu wewe unakata hapa. Uko busy kweli na una haraka, unataka umalize. Litakatika. Si ni kweli? Ila na likikatika utajua limekatika, kwa sababu utakatika nalo. Sio sawa? Kuna vile ambavyo tunafanya vitu hatujui. Yaani ukisikia Mungu amenijibu, ni kitu gani utaona kusema Mungu amekujibu? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia alipotoka Bartimayo kipofu, mwana wa Timayo, anasema, "Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Ee Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nataka kuona tena. Yesu akasema basi ona. Unaonaje kama Bartimayo angeulizwa unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, mimi mwenyewe nimesikia tu watu wanapiga kelele hapa, akasema unapita. Ndio na mimi nimeona kumbe ni wewe kweli, ila sijakuona. Yesu angefungua macho. Yesu anajua mahitaji tulionayo, lakini anataka tuombe. Anajua. Lakini shida ni kwamba tunapoingia kwenye maombi, ni nini kikitokea tutasema tumejibiwa. Nikiona vitu gani nitasema nimejibiwa. Kwa sababu ya kutojua majibu ya maombi, tunaomba, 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 na wengine tunaacha kuomba tukiamini tumeshajibiwa wakati hatujajibiwa. Nanyi muombapo aminini ya kuwa mmeyapokea yamekuwa yenu. Tunaondoka bado kichomi kinasimama pale pale. Unasema nimeamini nimepokea yamekuwa yangu, bado. Sasa kwani yule mtu ambaye Bartimayo, nimesema Bartimayo, nataka kuona tena, ndio alikuwa maombi ya nani? Ya Bartimayo. Yesu akasema basi ona. Bartimayo alisemaje pale, mnakumbuka? Alisemaje Bartimayo, watu wa Mungu? Alisema naona. Sasa watu wanachanganya na yule jamaa aliona miti inakwenda. Sasa yule hakuwa Bartimayo. Bwana asifiwe. Mmoja alipoombewa na Yesu akaulizwa unaona kitu gani? Akasema naona watu kama miti inaenda. Yesu akamwambia, wewe dogo, wewe huoni vizuri. Hawa sio miti, hawa ni watu. Yaani anaona watu kama miti. Alafu yani kwa sababu watu walikuwa wanatembea afu miti huwa haitembei. Yaani yeye macho alikuwa hayaoni vizuri. Kwa anapoona watu wanatembea hivi anaona kama miti inaenda. Kwa hiyo miguu ilikuwa haionekani vizuri. Lakini bado macho hajafunguka sawa sawa. Sawa? Hii mikono alikuwa anahisi ni matawi. Walikuwa akitembea hivi anahisi ni matawi na upepo unayapuliza. Ndio maana akasema watu kama nini? Kama miti. Yesu akasema we bado hujaona vizuri. Kama hujaona vizuri, maana yake Yesu akaomba tena. Matarajio ya majibu ya maombi ya Yesu yalikuwa hivi, ili huyu mtu tusema anaona, lazima aone hawa ni watu.
Sawa? Kwa hiyo nikisema majibu ya maombi ni pale ambapo kichwa kilikuwa kinauma, kichwa kinaacha. Sio kichwa bado kinauma unasema naamini Yesu kimeshapona. Hiyo ni imani, hayo sio majibu. Kazi ya ile imani ni kuleta majibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama hii imani haijaleta majibu, tunafanya nini? Tunaenda kuomba tena. Ndivyo Yesu alivyofanya. Sawa? Unajisikiaje? Bado kichomi kipo, tunaomba tena. Unajisikiaje? Bado sijapata kazi, tunaomba tena. Hatusemi nimeshapata kazi na muamini Yesu. Hiyo imani kazi yake ni kuleta kazi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikifundisha majibu ya maombi, maana yake nataka kuona operation za kimungu, Mungu anafanya fanyaje kazi, ili baada ya muda fulani upate nafasi unapoomba useme hivi, Bwana ruhusu hiki kitokee, kwa sababu hiki kikitokea ili jibu linatokea. Ni sawa? Hapo ndipo panasema bora hekima, jipatie hekima. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwamba hapo ndipo panatupa nafasi ya kusema tunahitaji ufahamu, tunahitaji maarifa. Sio sawa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lugha rahisi, nikianza kufundisha majibu ya maombi, nataka kufundisha huduma ya malaika katika utendaji wa Mungu. That's what I want to teach you. Sio sawa? Nataka kufundisha operation za kimbingu, mbingu zinafanya fanyaje kazi. Pindi tunapopeleka maombi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, operation zinafanyikaje ili sisi huku chini tupate majibu. Ni nini kinaendelea hapa katikati? Ni nini kinafanyika katikati? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Saidia kusoma Waebrania 1. Nimesema nikisema nafundisha majibu ya maombi, nataka kuzungumza kuziangazia utendaji wa mbingu. Mbingu zinaoperate kwa namna gani? Mbingu zinafanya fanyaje kazi? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani watu wa Mungu, ni kama vile nataka kufundisha hivi majibu ya wewe kupata kazi. Sawa? Manake panahusisha kujua kwani ile kampuni ambako mimi nimeomba kazi wanafanyaje kazi? Maombi yangu yakipelekwa, yakifikwa pale, barua itapokelewa. Barua ikipokelewa, watu watapitia maombi ya watu wote. Wakipitia maombi ya watu wote, watabaini baadhi ya watu, watawaita kwenye usaili. Sawa? Wakiita watu kwenye usaili, watawahoji, watafanya namna walivyo na utaratibu wao. Sawa? Wakimaliza ule utaratibu, aidha nikipata watanijulisha, kama sijapata na wataniambia kwamba ukiona kimya ujue tumekuacha, kama utapata tutakujulisha. Si wanatoa utaratibu. Kwa hiyo nikituma barua, situmi tu barua hapa alafu baadaye nasema mbona sijapata kazi. Unajua utaratibu kwamba sasa hivi inawezekana wanafanya kitu kinaitwa shortlisting. Sawa? Wakiniita kwenye usaili sianze kushangilia, nimeshapata kazi. Najua nimeitwa kwenye nini? Kwenye usaili, ni procedure kuelekea kupata kazi. Sawa? Najua utaratibu. Kama ndivyo, tunahitaji pia kujua utaratibu wa kimbingu. Tunapozungumza majibu ya maombi, lazima tujue utaratibu wa kimbingu. Mbingu zina operate kwa namna gani? Tunapokaa tunasema masaa 4 kila siku, ni nini ambacho tuna enforce kitokee? Tuna enforce huduma ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So, Waebrania 1:13 14.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Ndio. Ndio.
14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Rudia mstari 14.
14 anasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Jina la Bwana libarikiwe. Je, hao wote si roho watumikao? Are they not the ministering spirits? Sawa? Are they not the ministering spirits? Biblia ya Kiingereza inasema hivyo. Sent for the heirs of salvation. Je, si roho watumikao wakitumwa kwa ajili ya kuwahudumia watakaorithi wokovu? Tukizungumza huduma ya malaika, majibu ya maombi, tunafikiria huduma ya malaika. Maana yake ni nini? Maana yake kuna malaika ni roho, sawa? Na kazi yao ni kuwahudumia watu waliookoka watakaorithi nini? Wokovu. Are they not the ministering spirits sent for the heirs of salvation? Je, si roho watumikao wakitumwa? Wanatumwa na nani? Wanatumwa na Mungu, sawa? Ili wafanye kitu gani? Wakawahudumie watu waliookoka. Kwa hiyo maombi yanapofanyika, watu wanapoingia kwenye maombi, wakafanya maombi, wakamwita Mungu, majibu ya maombi ya Mungu, Mungu anatuma malaika. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Malaika ni roho wanaotumika. Tukizungumza huduma ya malaika, unaenda kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4. Ufunuo wa Yohana. Nataka tuanze, anza mstari wa 5.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5, Biblia inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Ndio. Ndio.
Na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Ndio.
Ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri.
Ndio.
Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Ndio. Ndio.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Tunaweza tukaishia hapo. Na katika kile kiti cha enzi, angalia, nataka uone ni nini kiko mbinguni. Nimefundisha somo linaitwa mbingu mpya na nchi mpya. Sawa? Mbingu mpya na nchi mpya. Nimespend muda mrefu kufundisha hivi vitu kule. Sawa? Kuna kiti cha enzi. Kiti cha enzi ambapo kwenye kiti cha enzi hapo ndipo ambapo Mungu anaketi. Kwenye kiti cha enzi anakaa hapo Mungu. Wakati Mungu anakaa kwenye kiti cha enzi, Biblia inasema kuzunguka kile kiti cha enzi wako wenye uhai wanne. Akizungumza wenye uhai wanne, anazungumza malaika. Sawa? Ambapo nimefundisha nikasema pana makerubi, pana maserafi, pana wenye uhai wanne, pana malaika wakuu, pana malaika wa kawaida. Hili ni daraja moja la malaika, wanaitwa wenye uhai wanne. Bwana asifiwe. Ni daraja moja la malaika ambao Biblia inasema wenye uhai wanne ni daraja la malaika ambao wana mabawa sita. Anasema pale, ukienda kwa Ezekieli wako malaika wana mabawa manne, wako wengine wana mabawa sita. Tofauti ya maserafi na makerubi ni mbawa zao, ila wanafanana, wana macho mbele na nyuma, lakini tofauti ni kwamba hawa wengine wana mabawa manne, hawa wengine wana sita. Na wanafanya kazi gani? Kuna kiti cha enzi, wao wanazunguka kile kiti, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Akimaliza kusema vile, Biblia inasema hivi, ndipo wazee 24 wanatoa taji zao wanazitupa mbele ya kiti cha enzi, wanasema umestahili wewe kupokea sifa, heshima na utukufu. Kwa hiyo angalia, nataka upate picha ya kwamba wakati sisi tuko hapa tunafanya maombi, kule kinachoendelea mbinguni sio maombi.